Yes, tunaendelea kusema ukweli, tunaendelea kunena ukweli, tunaendelea kuongea ukweli. Kama ukweli inakuudhi, toroka. Kama ukweli inakukasirisha, kimbia. Kama ukweli unachukia, funga masikio. Kwa sababu gani? Ukweli itaniua, alhamdulillah. Nitakufa kama nasema ukweli, alhamdulillah. The truth will kill me, alhamdulillah. I will die when I say the truth, alhamdulillah. Yeah. So leo nataka kuongea NYAYO House. Kuna board imewekwa hapa, sijui kama hii board ni ukweli au ni board ya propaganda. Imeweka hivi: "NYAYO House is a corruption free zone." Unasikia? NYAYO House ni pale corruption inafanyika mbaya sana, na ni ukweli. NYAYO House ni nyumba ya wakora. NYAYO House ni nyumba ya conmen, conwomen. NYAYO House ni nyumba ya kitu kidogo, kitu kubwa. NYAYO House ni nyumba ya chai. NYAYO House ni nyumba ya chai ya maziwa, si chai ya strungi. Hapa ndio document zote inatoka hapa. Hapa ndio watu naenda kutafuta shortcut ya KRA account. Hapa ndio watu naenda kutafuta shortcut ya passport. Hapa ndio watu naenda kutafuta shortcut ya kufungua makampuni. Hapa ndio watu naenda kutafuta shortcut ya kuruka njia wasitaksiwe na serikali. Ni hapa tu ndio watu naenda bado kutafuta shortcut ya ID. Hapa ndio watu naenda kutafuta shortcut ya kila kitu. Hii nyumba ni nyumba ya corruption. Hii nyumba ni nyumba ya ufisadi. Hii nyumba ni nyumba ya conmen, conwomen. Hii nyumba ukienda pale, wale ambao utapata anafanya hii mambo ya corruption, kawaida huwezi kosa Atherere ikwega mno, hao wamejaa pale nyingi. Hii nyumba ambao watu wa customer hao huwezi kosa Oria, hao ndio wameenda huko kutafuta ID. Hao ndio wameenda kutafuta ID huko, huwezi kosa Oria huko. Unanipata? Huwezi wakosa huko. Hawa ndio wanaenda kutafuta ID. Hao ndio wanaenda kutafuta passport. Hao ndio wanaenda kutafuta majina ya kampuni. Hao ndio wanaenda kutafuta any shortcut. Hawa watu nikwambia ni corrupted people in the world. Ni corrupted people. Wanapenda ufisadi sana. Wanapenda corruption sana. Oria kitu hawezi fanya straightforward. Lazima uweke corruption. Kununua nyumba, corruption. Kununua duka, corruption. Kufanya biashara, corruption. Kila kitu wameweka ufisadi ndani. Wewe hujakaa nao huwezi jua. Wewe si ni mtu anakuja unaona wanafanya biashara unasema, "Ai, jamaa wanaendelea biashara, jamaa wanaendelea." Wewe kaa nao ndio ujue. Kaa nao ndio ujue tabia zao. Wanapenda corruption, wanapenda tribe, wanapenda binafsi, wanafanya biashara yao wenyewe kwa wenyewe. Wananunua, wananunuliana wenyewe kwa wenyewe. Wewe ukifungua duka pale wako utafunga. Kama huongei lugha yao utafunga. Hao wananunua wenyewe kwa wenyewe, wanafanya biashara wenyewe kwa wenyewe. Enda Mudhuria pale wako na maduka utajua. Kuja Eastleigh pale wako na maduka utajua. Enda pale wanakodesha manyumba utajua. Hiyo ndio kitu inafanyika na hiyo ndio kitu inatendeka. Kwa nini wewe hujauliza swali Garissa Town? Kwa nini watu hawako wengi? Kwa nini hujauliza Mandera Town? Kwa nini watu wengine wako wengi? Kwa sababu gani? Biashara yao ni wenyewe kwa wenyewe. Wanajiita nywele karangwa, nywele chomwa, nywele soft. Nyinyi unaitwa Jerer na hiyo jina ingine nimesahau. Haya, so tulikuwa tunaongea juu ya hii nyumba. Hii nyumba ni nyumba ya corruption. Nani ameenda leo? SS Kindiki amerudi tena kufanya operation. Hata afanye operation 100, afanye operation 50. Sasa wale mabroka wamekuma na pesa ya watu ya passport watafanyaje? Najua Wasomalia wengi wameenda kublock passport zao watoke haraka. Hao ndio wanalipa kitu 100,000, 200,000, 150 wapate mapassport. So zile zimekwama huko juu ya Kindiki ameenda kufanya operation huko, itakuwaje? Hii nyumba we enda huko, si unasema saa ingine mimi naonea watu wengine, naonea kabila zingine. We tembea NYAYO House, utaonea mwenyewe na macho.